Ndiyo, ndugu mtazamaji wa TzSPY TV, karibu tena kwenye channel yako pendwa. Ni kusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka ni 2023. Nikianza na gazeti la kwanza, ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza inasema kwamba daraja la Tanzanite kufungwa kuanzia leo. Hii habari utaipata kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema kwamba kituo cha polisi chazinduliwa huko Ruanga. Habari kubwa nyingine inasema serikali haijasitisha taa za sola katika uvuvi ziwa Victoria. Hii habari unaipata kwenye ukurasa namba 17 ukishika gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 19 inasema mazishi ya Papa Benedikto wa 16 yatafanyika Alhamisi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Uhuru inasema Rais Samia hakuna wanasiasa nchini. Wasema hotuba yake ya mwaka mpya itazidi kufungua ushirikiano. Washauri wana CCM, vyama vya upinzani kuitafakari kwa kina. Ni kwenye ukurasa namba 4 unaweza ukaipata hii habari na kuisoma kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 5 inasema kwamba waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wote wataanza shule. Kama unavyoona hapo kuna habari picha, ni makamu wa rais Dr. Mpango akiwa na mke wake kanisani, wakiwa pamoja. Mke wake ni Mama Mboni Mpae Mpango, wakishiriki ibada ya misa takatifu ya Jumapili mwaka mpya iliyofanyika katika parokia ya Yohane Bosco iliyopo Miujini mkoani Dodoma. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4 inasema kwamba ibada za mkesha za noga huko jijini Dar es Salaam. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba mzee afa maji akidaiwa kutaka kuvuka mto akiwa amelewa pombe. Ni kwenye ukurasa namba 10 kuna hii taarifa kiundani zaidi ndani ya gazeti la kweli la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia na Chadema wateta maridhiano, wadau waibuka, rais atoa angalizo kwa watendaji wake mwaka mpya. Ni kwenye ukurasa namba 2 kuna hii taarifa kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 4 inasema fedha za Uviko 19 zilivyostawisha elimu. Habari nyingine kwenye ukurasa namba 8 inasema CRDB yajitosa kuboresha mfumo wa mapato bandarini. Habari kubwa nyingine inasema Dr. Mwinyi ajivunia kufunguka uchumi 2022. Habari unaipata kwenye ukurasa namba 3 ndani ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari picha hapo kama unavyoona ni waziri wa nchi ya ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, George Simbachawene akiwa katika mkesha wa maombi maalum kwa injili ya taifa kwenye uwanja wa Uhuru mkoani Dar es Salaam siku ya jana. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii itapatikana kwenye ukurasa namba 10 inasema kwamba namba 11 inasema kwamba maaskofu waonye mikopo kwa wanandoa. Habari nyingine ni ya michezo. Diamond Platnumz anasema kwamba sina roho mbaya. Hii habari utaisoma vizuri kwenye ukurasa namba 27 ndani ya gazeti la kweli la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikishika gazeti nyingine ni gazeti la za Spoti. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Dr. Mwinyi ahimiza mazoezi kuimarisha afya, ni kwenye ukurasa namba 2 kwenye gazeti la kweli la za Spoti, mchezo, burudani na utalii. Utapata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 8 inasema kwamba kaka akaribisha Messi kwenye timu ya Triple Crown. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 12 inasema kwamba bure ilivyoumiza soka Zanzibar, wadau wataka kuharakishwa mchakato wa ngumi kwa nchini Zanzibar. Hii habari ni kwenye ukurasa namba 4 ndani ya gazeti lako hili la za Sport. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 24 inasema Emerson amesema Arsenal hawabahatishi. Some vizuri ukishika gazeti lako hili la za Sport. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kama unavyoona hapo habari picha, huyu ni kocha wa Yanga Nabi na kocha wa Simba. Habari inasema kwamba kombe la upinzani 2023 Yanga na Simba zatua kibabe Zanzibar. Rais wa ZFF azitwika zigo klabu za Zanzibar Mapinduzi Cup. Shika gazeti lako hili za spoti uweze kusoma hizi habari za michezo kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari ya kwanza inapatikana kwenye ukurasa namba 2, inasema kwamba Dr. Mwinyi kuifungua Pemba kielimu. Habari nyingine inasema kwamba serikali yakamilisha ujenzi kituo kikuu polisi huko Ruangwa. Habari nyingine kwenye gazeti la Uhuru kweli na daima ni kwenye ukurasa namba 2 inasema kwamba CCM Zanzibar yaunga mkono kuahirishwa sherehe za Mapinduzi. Viongozi wa dini wataja mambo matatu 2023. Hii pia inapatikana kwenye ukurasa namba 2 ndani ya gazeti lako hili hili la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba undani wa Papa Benedikto wa 16. Kifo cha Papa Benedikto wa 16 kimeleta simanzi kubwa kwa waumini wa dini ya Kikristo duniani, hususan dhehebu la Katoliki, ambapo anatajwa alikuwa ni kiongozi mwenye machungu na mwenye upendo. Kwenye ukurasa namba 7 unaipata hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Kwenye ukurasa namba 6 kuna habari inasema kwamba Rais Dr. Samia ajenga shule 5 za sekondari Mkuranga. Isome vizuri ukishika gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mpango awaonyesha kidole waliomnyima haki za wanawake. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Kama unavyoona habari picha hapo ni Dr. Philip Mpango akiwa na mke wake kanisani wakisali siku ya jana kukaribisha mwaka mpya. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Habari ya kwanza inasema kwamba Dr. Mwinyi ahimiza mazoezi kuimarisha afya, asema yanasaidia kukuza uchumi, umoja na mshikamano. Habari nyingine kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo inasema Mwasa haimiza habari za uchunguzi migogoro ya ardhi. Habari nyingine inasema kwamba Salama wataka wananchi kutobeza mapinduzi ya Zanzibar. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba Dr. Mpango asisitiza amani 2023. Shika gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi uweze kupata hizi taarifa na kuzisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba shawishini vijana kulima mwani. Haya ni maneno ya Mama Mariam. Soma vizuri shika gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jamvi, gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba uelekeo mpya bandarini. Kampuni ya TICTS yakabidhi rasmi mikoba ya TPA. Magati yatoa yote sasa kusimamiwa na mamlaka hiyo. Wateja waliokuwa wanatumia eneo hilo wameondolewa hofu kuhusu taratibu za kuwahudumia. Ni mapinduzi ya aina yake ya Dr. Samia, Rais wa Tanzania, katika kuimarisha na kuboresha huduma za bandari nchini. Wadau wa shughuli za usafirishaji watoa kongole. Kwenye ukurasa namba 4 ya habari utaisoma kiundani ukishika gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia amesema maisha ya furaha huleta maendeleo. Hawakumbusha Watanzania lengo la kufikia mafanikio ni umoja na amani. Hii habari unaisoma vizuri pia kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari kwenye ukurasa namba 5. Nikishika gazeti lingine, gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo na burudani. Ukurasa wake wa kwanza unasema kwamba siri ya Aziz Ki yafichuka huko Yanga. Feitoto ataja kocha Kaze atamba moto kuwaka huko Zenji. Habari unaisoma vizuri ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Rashford apewa makavu Man United. Habari nyingine inasema kwamba Azam FC kuvuta majembe mapya. Habari zote hizi unazisoma vizuri katika gazeti lako hili la Mwanaspoti kwenye kurasa zake za ndani. Ligi Kuu Bara leo Jumatatu, Polisi Tanzania Polisi na Ruvu Shooting watacheza saa 10 jioni huko Ushirika Moshi. Habari nyingine ni live toka Zenji, Mayele chama wakacha Mapinduzi. Habari nyingine inasema kwamba uhalali wa mshahara wa Aziz Ki dhidi ya Fei Toto. Soma hizi habari ukishika gazeti lako la Mwananchi ndani ya kurasa zake za ndani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba EF KMC za vimbiana. Habari hii pia unaipata vizuri ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mbrazili kuleta mashine mbili, mabosi waandaa surprise mpya. Hawa ni mabosi wa Simba. Habari zaidi unaisoma ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Saido sio mtu mzuri. Isome vizuri habari pia ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Ken Gold akimbilia Rukwa, Gambwina ndo basi tena. Nikishika gazeti la mwisho nililonalo hapa ni gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza inasema kwamba halmashauri ya 41 zalia uhaba wa vitabu vya masomo ya biashara. Kwenye ukurasa namba 6 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia huanza mwaka 2023 na wanasiasa 2021, kama unavyoona hapo walikuwa na kikao. Sasa na 2023 wamesema huanza na wanasiasa. Kwenye ukurasa namba 4 unapata taarifa vizuri kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba salamu za mwaka mpya, tusahau yaliyopita, viongozi wataka watu waanze maisha mapya kwa kuzisahau kumbukumbu zilizowaumiza na kujielekeza kwenye mema yatakayowafungulia baraka zaidi. Soma vizuri ukishika gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwenye uchumi, mamlaka ya bandari yampata mrithi wa TICTS. Kwenye ukurasa namba 5 kuna taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania uweze kupata habari zote hizi na uzisome kiundani zaidi kwenye kurasa zake za ndani. Karibu tena na uendelee kufuatilia chaneli yako hii pendwa ya TZ Spy TV. Ndugu mtazamaji, tuende sambamba na uweze kupata updates.